Mabibi na mabwana, serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick zimekubaliana kwamba pande mbili zitashirikiana katika msingi wa mambo yote yanayohusisha faida za kiuchumi zinazotokana na madini ya Tanzania katika msingi wa 50% kwa 50% kwa kuzingatia mipango ya uwepo wa madini inayoendana na kanuni ya usawa wa kiuchumi kama ilivyoelezwa na sheria. Itakumbukwa kwamba malipo ya dola za Kimarekani milioni 300 ni nje ya hiyo kanuni ya 50% kwa 50. Kuhusu malipo ya mwanzo ya dola za Kimarekani milioni 100 ambazo nimepokea mfano wa hundi, ambayo kwa shilingi za Tanzania kwa kiwango cha ubadilishanaji wa fedha cha leo ni takriban shilingi bilioni 250. Zilizobaki dola milioni 200 ni takriban shilingi za Kitanzania bilioni 500. Kwa tutakapopokea zote na hizo 200 zilizobaki, maana yake nchi itakuwa imepokea shilingi bilioni 750. Kwa niaba ya serikali ya Tanzania, napenda kutoa shukurani za dhati kabisa kwa kampuni ya Barrick kwa kuonesha dhamira ya dhati ya ushirikiano mzuri kwenye mwelekeo mpya wa sekta ya madini hapa nchini Tanzania ambao umekubalika na pande zote kwa manufaa ya pande zote zinazohusika. Ahadi za kiuchumi na kijamii zilizotolewa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbali ya makubaliano hayo, kampuni ya Barrick imekubali kufanya yafuatayo. Kwanza ni kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 5 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa mtambo wa kuchakata madini nchini, yani smelter. Pili, Barrick wamekubali kuanzisha ushirikiano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutoa hadi dola za Marekani milioni 10 kwa kipindi cha miaka 10 kwa ajili ya utoaji wa mafunzo yanayohusu sekta ya madini. Na tatu, Barrick wamekubali kutoa hadi dola za Marekani milioni 6, samahani, kutoa dola za Marekani 6 kwa kila aunzi ya madini itakayouzwa ikijumuisha mchango kwenye mfuko wa maendeleo ulioanzishwa na kampuni ya Barrick Tanzania ili kusaidia jamii zinazozunguka maeneo ya migodi. Na nne, Barrick wamekubali kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 40 kwa ajili ya kuboresha kipande cha barabara kati ya Bulyanhulu na Mwanza na kujenga nyumba na miundombinu yake. Hitimisho. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunatumaini kwamba pande zote mbili zinazohusika katika makubaliano zitaheshimu makubaliano na kuhakikisha yanatekelezwa. Ninawahakikishia kwamba kwa upande wa serikali ya Tanzania tumedhamiria kwa dhati kabisa kutekeleza makubaliano hayo. Na kama ilivyoshuhudiwa hivi karibuni, serikali imeruhusu makonteina ya makinikia ya madini 277. Tukio la leo ni hatua muhimu sana katika sekta ya madini nchini, ikizingatiwa kuwa kampuni ya Barrick ni mdau muhimu sana katika sekta hii. Na waomba kampuni nyingine za madini na wawekezaji wengine katika sekta hii wafuate mfano mzuri ulioonyeshwa na kampuni ya Barrick katika kuhakikisha kunakuwa na hali ya usawa, yani win-win situation katika uendelezaji wa shughuli za madini hapa Tanzania. Napenda kuhitimisha kwa kutangaza kwamba kwa niaba ya serikali Tanzania imedhamiria kwa dhati kuwa ushirikiano wenye usawa katika sekta ya madini utasaidia kuleta fedha ambazo zitasaidia katika kuboresha maisha ya Watanzania. Na mwisho kabisa, kwa namna ya pekee sana, napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mchango wake mkubwa uliopelekea mafanikio haya makubwa kwa wananchi wa Tanzania. Tunakushukuru jemedari wetu, na kweli sasa Tanzania inakimbia. Sekta yetu ya madini sasa imeanza kutoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya wananchi wako wa Tanzania. Asante sana baba. Asanteni, asanteni sana kwa kunisikiliza.